Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, wapenzi watazamaji wetu, karibuni tena katika kipindi hiki, kipindi cha tafsiri ya Qur'ani. Ni kwa mara nyingine tena tunakutana kwa furaha kabisa na kwa afya njema, na ni jambo la kumshukuru Mungu kukutana tena tukiwa salama na amani. Tunamshukuru Allah, alhamdulillah wa allahumma lakal hamd. Tulikuwa tulisimama katika kuzungumzia tafsiri ya Suratu Saf. Tafsiri ya Suratu Saf tulizungumza mengi katika kipindi kilichopita, lakini tukikumbusha kabla hatujamruhusu shekhe wetu kutusomea aya ni kwamba shekhe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado anatusimulia hadithi za watu wa zamani ili kumlewaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia kutupa funzo sisi ambao tulichukia jihadi baada ya Mwenyezi Mungu kuifaradhisha. Kwa hiyo katika aya zilizopita tulitaja watu wa Musa ni jinsi gani walivyomsumbua Musa baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfaradhishia ibada mbalimbali ikiwemo jihadi. Kwa hiyo katika aya zingine zitakazotaja bado tuko katika kuzungumzia watu wa enzi hizo kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa katika hali gani baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwafaradhishia. Kwa hiyo usiwe mbali na TV yako. Kwanza kabisa tumruhusu shekhe aje kutusomea aya hizi ambazo tutakazozisoma katika uhai wa siku yetu ya leo. Kwa hiyo falyatafaddal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kusikiliza kisomo cha Allah Subhanahu wa Ta'ala cha maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo yanaingia katika nafsi na yanafanya nafsi tulie. Kiukweli ukimsikiliza shekhe utamani umalize, utamani yani usimame kumsikiliza. Shekhe ana kisomo kingine kabisa, sio cha kina Sudesi, sio cha kina Shuremu, sio cha kina Mahiri al-Muaigili na sio cha watu wengine, isipokuwa kisomo cha kipekee kutoka viwanja vya Sudani huko katika matunda ya Afrika. Kwa hiyo kikweli ni sehemu ya kujivunia. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuwa na wasomaji wazuri kama hao. Ndugu zangu katika imani, tukiunganisha aya zilizopita na hizi ambazo zilizosomwa na umezisikia, bila shaka uko tayari kwa ajili ya kuendelea kusikiliza darsa hili la tafsiri. Ndugu zangu katika imani, aya zilizopita zilikuwa zikizungumzia sifa ya Waislamu wanaotakiwa, na ndio maana ya Suratu Saf. Suratu Saf ni sura inayozungumzia jinsi Waislamu wanavyotakiwa wawe katika jihadi, lakini pia sio katika jihadi peke yake, wawe katika maisha yao ya kila siku, wawe katika maisha yao ya kufundishana na kufanya dawa, jinsi Waislamu wanatakiwa washikamane na dini yao katika manhaji Ahlusunna wal Jamaa. Wote wanatakiwa wawe kitu kimoja bila kubagua huyu yuko kadhaa na huyu yuko vile. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, aya hii imekuja kutufundisha. Bimaana tulisoma katika darasa katika kipindi kilichopita kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kuwasikiliza maswahaba wakiomba kwamba waelezwe ibada tukufu nzuri ambayo itakayowafanya waweze kupata malipo mengi ili waifanye, ikibidi kutoa mali zao wazitoe, ikibidi kutoa nafsi zao wazitoe. Mwenyezi Mungu akasikiliza kilio chao. Baada ya kusikiliza kilio chao akafaradhisha jihadi.
Ndio pale aliposema inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan, hakika Mwenyezi Mungu anapenda wale ambao wanaopigana katika njia yake wakiwa ni kitu kimoja, wakiwa wako kwenye mstari, wakiwa wameshikamana, kaannahum bunyanu marsus, kana kwamba ni majengo madhubuti yasiyokuwa na mianya katikati. Kwa hiyo haya ndio ambayo Mwenyezi Mungu aliyowaeleza kwamba mimi nataka mfanye ibada hiyo. Lakini baada ya aya hii kuteremka, ambayo ndio aya iliyokuja kufaradhisha ibada ya hija, ibada ya jihad fi sabilillah, kuna baadhi ya Waislamu wakasikia vibaya, wakaona ibada mbona ni ngumu sana, ibada ambayo kuna kuuana, kuna kukatwa shingo, ibada ambayo kuna kuvunjika miguu, kuna kupata majeraha ya mikuki, ya mishale, ya mapanga. Wakaona sasa da itakuwa ni shida, itakuwa ni mtihani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akaona kwamba kuna baadhi ya maswahaba ambao nyoyo zao zinataka kurudi nyuma. Mwenyezi Mungu akawapiga bakora nyingine, akawaambia ya ayyuhalladhina amanu, watu mlioamini, lima taquluna ma la tafalun, mbona sasa mnasema yale ambayo msioyafanya? Haya yote ndugu zangu tunataka kukumbushana kipindi kilichopita tulizungumza haya. Mwenyezi Mungu akawalaumu. Baada ya kuwalaumu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka wathibiti katika haki, wathibiti katika sheria yake. Akawakumbusha matukio yaliyotokea katika zama za Nabii Musa na zama za Nabii Isa, kwa sababu wale pia na wao walipewa amri ya kulingania ya tauhid ya la ilaha illallah, walipewa amri ya kusimamisha dini, walipewa amri ya kupigana jihadi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akasimulia hadithi na matukio yaliyotokea wakati wa Nabii Musa alayhi salam. Leo hii ndugu yangu katika imani, tutazungumza pia baadhi ya matokeo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilewazwa na Mwenyezi Mungu. Mtume na Waislamu walilewazwa na kutulizwa presha na kuondoshwa presha baada ya aya ya jihadi kuteremka, kwa kuelezwa matukio yaliyotokea wakati wa Nabii Musa, wakati wa Nabii Isa. Taban ndugu zangu, kabla tujaendelea, ni kwamba Nabii Musa alitangulia, alafu baada ya Nabii Musa akaja Nabii Isa alayhi salam. Lakini kabla sijaendelea, pia naomba nikumbushe kitu kimoja ambacho inawezekana kikawa ni kizuri kwa umma na ukakitumia katika kuwalingania wasiokuwa Waislamu. Na taban nakusudia Mayahudi na Manaswara au Wakristo. Ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Mtume Isa au Yesu wana ukaribu na undugu wa karibu. Undugu wao unatokana vipi? Maanake kuna watu wanasema Muhammadi sijui nini na vitu vingine. Huyu ni mtani. Siku moja nilikuwa namsikiliza Mazinge, mimi Mazinge namuita profesa. Nilikuwa namsikiliza Profesa Mazinge. Kiukweli ni katika vichwa adimu Tanzania, na tunamwombea Mungu, Mwenyezi Mungu ampe afya, aendelee kufanya kazi ya ku challenge misimamo na makosa yaliyoko katika Injili. Ni jambo zuri na halina tatizo. Mwenyezi Mungu ampe nguvu. Nampenda sana Sheikh Mazinge, kwa kweli anajitahidi sana katika fani yake, na Waislamu tukiwa tuheshimu fani, yani yule Mwenyezi Mungu kampa, na tunatakiwa tumlinde, tumwangalie, lakini pia tumboreshee ili aweze kunufaisha zaidi. Amefanya kazi ya dawa kwa muda mrefu. Nimesimama mawkifu ya kumzungumzia kwa sababu siku moja alikuwa anasema Muhammad angekuwa mzungu, Wakristo wote wangempenda na Wakristo wote wangemtaka, lakini kwa sababu sio mzungu, ni Mwarabu, ndio maana Wakristo wanamkataa. Na hili jambo la kukataa hili halijaanza kwa wao, lilianza tangu mtume alivyokuja. Mayahudi walikataa na Manaswara wakakataa, wakasema hawezi kuja mtume akawa Mwarabu. Lakini tunasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Isa au Yesu alayhi salam, amani za Mwenyezi Mungu ziwe juu yao wote, wana undugu. Na undugu wao unatoka wapi? Undugu wao unatoka kule nyuma kule. Nikiwakumbusha kidogo, maana wengine mambo haya hawayajui. Ni kwamba Ibrahimu alayhi salam alijaliwa kuzaa watoto wawili. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Ismail na mtoto wa pili alikuwa anaitwa Ishaq. Na Ibrahimu alikuwa na wake wawili, alikuwa na Hajra na alikuwa na Sara. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Nabii Ibrahimu ambaye wenyewe wanamuita baba wa imani, hawa watoto wawili hawa, mmoja alikuwa ni Myahudi, mwingine alikuwa ndio alitokana na kizazi cha Kiarabu. Yaani Ibrahim alizaa watoto wawili, Ismail kizazi chake kilikuwa ni cha Kiarabu na Ishaq Kizazi chake kilikuwa ni cha Kiyahudi. Kwa hiyo utume ulitokana na Nabii Ibrahim kwanza kama baba, au wanamuita baba wa imani, lakini Khalilullah ni kipenzi, Nabii Ibrahim ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Ibrahim akazaa watoto wawili. Ukisoma katika Suratul Baqara utakuta wasia wa Nabii Ibrahim akiwahusia watoto wake, na Yaqubu pia akiwahusia watoto wake kwamba wasife isipokuwa ni Waislamu. Neno Uislamu limetajwa katika Suratul Baqara katika ule usia. Kwa hiyo ukiangalia unakuta dini ya Uislamu ilikuwepo na ndiyo dini aliyokuwa nayo baba wa imani, akiirithi kwa mitume waliokuwa nyuma yake, wakina Nuh mpaka wakina Adam alayhi salam, ambaye Adam ndio baba wa watu wote duniani. Ndio maana tunaita Bani Adam au wanadamu, yani wana wa Adamu au watoto wa Adamu. Sawa Waislamu, nadhani tuko sawa hapo. Kwa hiyo unakuta sasa kimantiki ni kwamba Ishaq atakuwa anafuata dini ya baba yake na Ismail lazima atafuata dini ya baba yake. Kwa hiyo wote wawili unakuta wana dini hii moja. Sasa Qur'ani pale hapo Nabii Musa hajapatikana, Yesu hajapatikana, Muhammad hajapatikana. Anawahusia watoto wake kwamba msife isipokuwa mkiwa ni Waislamu. Sawa ndugu zangu katika imani. Sasa ikiwa anawaambia msife isipokuwa ni Waislamu, ina maana sasa Yaqub ambaye ni Isaac au Ishaq alikuwa ni Muislamu na Ismail alikuwa ni Muislamu. Mitume wengi wa Mwenyezi Mungu walikuja kupitia njia ya Ishaq ambayo ni wenyewe wanamuita Isaac au Ishaqa. Ishaqa, kutoka kupitia kwa Ishaqa walipatikana kizazi kingi, wakiwemo wakina Musa na wakiwemo wakina Isa na wakiwemo wakina Idris. Wote hawa mitume hawa walipita kupitia katika njia ya nani? Njia ya Nabii Ishaq, mtoto wa nani? Mtoto wa Ibrahimu alayhi salam. Kisha upande wa huku hakukupatikana mtume yoyote Mwarabu isipokuwa ni katika zama za mwisho ndio akapatikana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye kizazi chake kinatembea mpaka kumfikia Ismail. Ismail ambaye ni mtoto wa Nabii Ibrahim. Na Yesu na Musa wote hawa wamekuja kupitia kwenye kizazi cha Ishaqa. Ishaqa ambaye ni mtoto wa Nabii Ibrahim. Kwa hiyo unakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam na Isa au Yesu wana undugu wa karibu, na wote hawa ni Waislamu. Tukisema ni Waislamu, inawezekana pengine baadhi ya watu wasiokuwa Waislamu wakashangaa. Mimi nawapa challenge wale ambao si Waislamu warudi katika vitabu, waangalie wapi Yesu katika wakati wa maisha yake, wakati wa ulinganizi wake, wakati akifanya dawa aliwafundisha watu kanisani. Utakuta kila sehemu akaingia katika sinagogi akawafundisha, sinagogi akawafundisha, sinagogi akawafundisha. Ni aya nyingi, aya nyingi zinazungumza Yesu aliingia katika sinagogi, ima alipokuwa pale alipokuwa anaishi au katika safari zake, kwa sababu Yesu alikuwa anapenda kusafiri sana, na ndio maana anamuita Masihi. Masihi maana yake ni mtu alikuwa anapenda kusafiri, hakai mahala pamoja. Kwa hiyo kila anaposafiri akaenda akaingia sinagogi akafundisha. Bimaana sinagogi ukilifungua upande wa pili unakuta sio kanisa, sinagogi ni msikiti. Pale wameandika kabisa sinagogi ni msikiti wa Mayahudi, na Uyahudi ndio ulikuwepo. Yesu mwenyewe Myahudi, Yesu mwenyewe Myahudi. Na sasa katika Wayahudi kuna makundi mawili, kuna Wayahudi waliopotea, kuna Mayahudi walioongoka. Sio Mayahudi wote ni nini? Sio Mayahudi wote ni makafiri. Na ndio maana katika baadhi ya maandiko ya Biblia anasema nimetumwa kwa kondoo 12 wa Wanaisraeli waliopotea. Na Banu Israil maana yake ni Banu Ishaqa, watoto wa Ishaqa. Na siku moja nimemsikiliza shekhe wetu Sheikh Fauzani, Sheikh Saleh Al-Fauzani, Mwenyezi Mungu amhifadhi, akizungumza ni makosa kuwatukana Banu Israil, kwa sababu Banu Israil wametokana na mtoto wa Nabii Ibrahim ambaye ni Ishaqa, na mtume wetu Muhammad ametokana na kizazi na mtoto wa Nabii Ibrahim ambaye ni Ismail. Kwa hiyo unakuta mtiririko wa Ishaqa mpaka kufika kwa nani? Mpaka kufika kwa Yesu, walikuwa ni Waislamu.
Angalieni katika maandiko ambayo wazungu walishindwa kuyafuta, yamebaki yakieleza kwamba Yesu alikuwa akifundisha dini, akifundisha amri za Mwenyezi Mungu, sheria ya Mungu katika masinagogi, misikiti. Angalieni kwenye kamusi ya Bible kwa nyuma ipo imeelezwa. Lakini sio hilo tu, bado kuna maandiko mengi yanayothibitisha kwamba Yesu ibada zake alikuwa sio kupiga magoti kama wanavyofanya, sio kuweka mikono hivyo akafumba macho kama wanavyofanya Wakristo katika makanisa, bali alikuwa anaanguka kifudifudi, anasujudu. Tena wanaandika kama desturi yake. Manake desturi ni kitu cha kawaida kwamba ndio ibada alikuwa akiabudu. Kwa hiyo ibada kama hizi, ndugu zangu Waislamu wanasujudu, Yesu alisujudu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasujudu. Kwa nini? Kwa sababu babu zao ambao ni kina Ibrahim, na wao Ibrahim na yeye ni Muislamu, alikuwa anasujudu, ndio ibada zake. Kwa hiyo kwa nini nimezungumza haya maneno? Nimezungumza haya maneno kwa sababu yana alaka hapa katika hii aya tunayotaka kuizungumza, ili tusafishe njia. Na wewe kama unaishi na mtu ambaye si Muislamu, kwa roho safi tu fungueni au download kitabu cha Biblia kwenye simu inaitwa simu ya Android, kisha andika neno sinagogi. Utakuta sinagogi, maandiko yote yaliyokuja katika neno hilo yanaonyesha Yesu au Isa alayhi salam akifundisha dini katika misikiti, sio katika makanisa. Lakini pia ni watoe shaka wale ambao si Waislamu kwamba kanisa lenyewe, sawa Waislamu, kanisa lenyewe limeanzishwa katika mji wa Antiokia baada ya Mtume Isa au Yesu kupaishwa kwenda mbinguni kwa kutaka kuuliwa kwa miaka mingi. Yani ni kitu kimekuja juzi tu hapo baada ya kuondoka. Kwa hiyo tunajiuliza sasa swali lingine, tufuate haya ya juzi au tufuate ya Yesu? Hapo tu ndio utakuta kuna mtihani mkubwa. Wallahi ndugu zangu katika imani, haki iko wazi. Ni mtu tu akiamua kufumba macho, anafumba macho asione, lakini mambo yako wazi. Lakini tatizo kinachowagharimu hawa Wakristo ni kwa sababu babu yetu alikuwa Mkristo, mama yetu alikuwa Mkristo, baba yangu alikuwa Mkristo, mimi familia yote, mimi nitakuwaje Muislamu? Kazi kwako tunakuambia Ukristo sio dini, bali ni mila za kipagani, na hayo yote yameandikwa katika Biblia. Ukiangalia utakuta mambo hayo. Lakini hiyo ndio ibada ya Yesu alikuwa akifanya msikitini, na alikuwa anafanya dawa akilingania dini msikitini. Mtu asema ni hekalu, limeandikwa wapi hekalu? Fungua kwenye kamusi ya Biblia nyuma, utakuta neno sinagogi limeandikwa kabisa msikiti. Kwani walishindwa kuandika kanisa? Walishindwa kuandika kwa sababu kanisa lilikuwa halipo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani ndio hivyo. Lakini pia mtu anayetaka kufuata ukweli lazima arudi katika hizi debate zinazofanywa na watu ambao wametahasus, wana khibra katika masuala haya ya mabibilia. Angalia ukweli uko wapi. Mara nyingi wanashindwa, hamna hoja, hoja hamna ya kuwa Mkristo, bali utakuta kwamba ni mipango tu ya watu wamejitengenezea. Na ndio maana utakuta Mayahudi wana Biblia yao ambayo ina milango 96 kama sijasahau. Waroma wana Biblia yao ambayo ina milango 60, ambayo ina milango 96 kama sijasahau. Na hizi Biblia ambazo tunazo hizi zina milango mingine pungufu pungufu. Sasa unajiuliza ile mingine ilitolewa ilipelekwa wapi na kwa nini ilitolewa? Kwani ile iliyotolewa ilikuwa inazungumzia nini? Utakuta pengine ilikuwa inazungumzia watu wa adhana kabisa wakati wa kuswali katika Biblia. Subhanallah, ni mtihani. Mwenyezi Mungu atunusuru Waislamu. Ana ushukuru Mwenyezi Mungu kuwa Muislamu na Mwenyezi Mungu kukufungulia kifua cha kuukubali Uislamu. Wallahi ndugu yangu katika imani, na kulingania kwa ajili ya Allah, usione yanayofanyika watu wanaoyafanya, kulipua misikitini, kulipua sokoni, kulipua sijui wapi, ule sio Uislamu. Na kutoana wasiwasi kabisa, ule sio Uislamu. Uislamu manake ni amani. Uislamu unalinda nafsi ya mtu, bali min daruriyat alkhams, katika mambo makubwa matano ambayo kwa sababu yake imekuja sheria ya Kiislamu ni kulinda dini, kulinda nafsi ya mtu isiuliwe, isichezewe, kulinda mali ya mtu, kulinda heshima ya mtu na kulinda akili ya mtu. Na ndio maana kume haramu, pombe ni haramu, bangi ni haramu, mirungi ni haramu, unga ni haramu, kila kitu, kwa sababu ya kulinda akili ya mtu uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali kuna baadhi ya michezo ambayo inafanyika ni haramu katika sheria ya Uislamu, ikiwemo michezo ya box, Kucheza michezo ya boksi katika sheria ya Uislamu ni makosa, kwa sababu michezo ya boksi ili upate pointi unatakiwa upige pua, upige mdomo, upige jicho, ulipasue. Sasa Mungu hajakupa hivyo viungo ili uvichezee kwamba ile ndio sehemu ya kupiga ili wewe upate nini? Upate pointi. Maana kuna wengine hao wanapiga na boksi wakuta mdomo umepasuka kabisa au jicho limetoka. Sheria ya Uislamu inakataza michezo hiyo. Sasa utakuta kwamba kumbe dini wanavyoitangaza na huu ni mpango wa makafiri kuuchafua Uislamu. Ni mpango, kwa sababu kama sio mpango huwezi kuingia sehemu ambayo kuna biashara za watu, kuna bidhaa za watu, kuna watu wameenda kununua, kuna watu wana shida zao, unaenda kulipua pale mtu afe. Haya, wamlipua nini? Bado kuna watu wanaenda kwenye mavyuo, wanafunzi wanasoma, watu wanaenda kulipua pale shuleni. Haya, kuna dini gani sasa hapo? Kwa hiyo umuman watu wanachafua. Kwa hiyo usiache kuingia katika dini eti kisa ni kwa wale, bali ingia katika dini, soma Uislamu, utakuta Uislamu uko mbali. Wao wako katika viwanja vingine huko na Uislamu uko kwingine. Yaani Uislamu umewapa mkono, hauko nao. Hii ndio dini ya Uislamu na huu ndio Uislamu. Lakini anayechukulia Uislamu kwamba ni kuwalipolipua au ni watu wanajilipua, watu wanafanyaje? Waislamu, Muislamu yoyote anayejiua anaingia katika moto. Muislamu yoyote anayejiua anaingia katika moto. Kwa hiyo haya nimeyazungumza kwa sababu yana alaka na hii aya. Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala Isa ibn Maryam, kumbuka ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumbuka ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pindi Isa ibn Maryam, Yesu mwana wa Maryam au Isa mtoto wa Maryam aliposema, ya bani Israil, enyi bani Israil, enyi bani Israil, inni rasulullah ilaikum, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Umeona hapa katika hii aya inathibitisha kwamba Yesu sio Mungu, Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu sio Roho Mtakatifu, Yesu ni mtume wa Mungu. Yesu ni mtume wa Mungu. Nilikuwa naangalia katika andiko moja, Luka 18, 18 mpaka 19. Ilikuwa inazungumza bwana mmoja alienda pale akamwambia, ewe mtakatifu. Yule bwana mmoja akamwambia, akamwendea bwana mkubwa akamwambia, ewe mtakatifu. Luka 18:19. Luka 18 mstari wa 18 mpaka 19. Yesu akamwambiaje? Kwa nini unaniita mimi mtakatifu? Mimi sio mtakatifu. Mtakatifu ni Mungu, Mungu wa pekee aliyoko juu. Huyo ndio mtakatifu. Sasa kama Mungu wa pekee yuko juu, yeye anakataa kabisa mimi sio mtakatifu. Haya, Mungu gani ambaye sio mtakatifu? Bimaana ni mtume. Ni mtume, anathibitisha yeye ni kiumbe, wala sio mtume, wala sio Mungu, wala sio mwana wa Mungu. Yeye ni mtume. Katika aya nyingine anasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli, Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Haya maneno yako katika Biblia ni aya, yani ni maneno ya Mungu. Mungu anamwambia Yesu, na uzima wa milele na njia iliyonyoka ndio hii ya kukujua wewe Mungu wa pekee, yani watu wamjue Mwenyezi Mungu peke yake, tena Mungu wa peke yake aliye wa kweli na ni mmoja, na Yesu aliyetumwa. Yesu aliyetumwa, kwa maana Yesu ni mtume wa Mungu, amekuja kuwafundisha watu wamjue kuwa Mungu ni mmoja. Na ndio hii aya inayosema idh qala Isa ibn Maryam, kumbuka ewe Muhammad pindi Yesu au Isa mtoto wa Mariamu aliposema inni rasulullah ilaikum, hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwenu. Sio ni mtoto wa Mungu, ni mjumbe wa Mungu kwenu. Musaddiqan lima baina yadayya, nikiyasadikisha yale yaliyoko mbele yangu, mina Taurati, ikiwemo Taurati, wa mubashiran, na nikitoa bishara, habari njema, birasulin, kwa mtume, yaati, atakayekuja baada yangu mimi, ismuhu Ahmad, ambaye jina lake ni Ahmad. Falamma jaahum bilbayinat, zama walipofikiwa na huo ujumbe, yani ubainifu, yani mtume alivyokuja, qalu, walisema hadha sihrun mubin, huu ni uchawi wa wazi. Angalia hii aya, Mwenyezi Mungu anatunukulia wakati ambapo ilikuwa ni wakati wa zama za Nabii Isa, yani wakati wa Yesu. Yesu anasema mimi ni mtume wa Mungu kwenu, ninayaamini na kuyasadikisha maneno ambayo yaliyoteremka kwa ndugu yangu Musa. Taurati ilishuka kwa Nabii Musa.
Taurati imeshuka kwa Nabii Musa na ndio hukumu, ama Injili ni habari njema iliyoshuka kwa nani? Kwa Yesu. Kwa hiyo anasema Yesu hapa kwamba mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ni mwenye kusadikisha Taurati iliyoshuka kwa Nabii Musa ambaye alikuwa nyuma yangu. Lakini nakubashirieni kwamba mimi sio mwisho wa mitume, kuna mtume mwingine atakayekuja na ataitwa Ahmad. Watu wanaweza kushangaa, sasa Yesu alijuaje kwamba mtume ataitwa Ahmad? Mungu kamteremshia wahi, na Mungu anasema sasa Muhammad mwenyewe au Ahmad mwenyewe alivyokuja walikataa, wakakanusha. Na hata ukisoma kwenye Biblia unakuta kwamba utume utakuja katika nchi za Kiarabu, nchi zenye majangwa zisizokuwa na mimea, na maandiko hayo yako wazi kabisa. Ukiwauliza huo utume ambao uliokuja katika nchi za Kiarabu ulikuwa ni wa nani? Hakuna kitu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo, na Qur'ani hii inaonyesha kabisa ni jinsi gani ilivyokuwa ni ya kweli na Mwenyezi Mungu alivyokuwa anaweza kutusimulia mambo yaliyopita. Ndugu zangu katika imani, hapa Sheikh anasema ai, maana yake inni rasulullah ilaikum bil injil, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nimekuleteeni Injil. Lam atikum bishaiin, sikukuleteeni kitu chochote, yukhalifu Taurat, kinachoipinga Taurati, sikuleta kitu chochote kinachoipinga Taurati. Bal hiya mushtamilatun ala at-tabshiri bi, bali hiyo Taurati imekusanya na mambo ambayo imekusanya mambo yaliyonibashiria mimi Yesu, na ndio nimekuja na mimi naikubali Taurati. Fakaifa tufakiruna anni wa tukhalifunani, sasa inakuwaje nyie Banu Israil mnanikhalifu na kunipinga? Wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na mimi nimekuja kukubashirieni mtume atakayekuja baada yangu mimi anayeitwa Ahmad. Anaitwa Ahmad asema wa idha kuntu kadhalika fala muqtada litakdhibi, kama ni hivyo hamwezi nyinyi kunikadhibisha. Wa Ahmad ismu nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha shaka akasema na Ahmad ni jina la mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ana majina mengi akiwemo Ahmad au akiwemo Ahmad au akiwemo Mustafa na majina mengine yako mengi. Watafsiru fi al-asl, na tafsiri hii katika asili ni kwamba fi asli alladhi yuhmadu bima fihi min al-khisal al-khairi. Na neno Ahmad ni asili yake ni neno la mtu ambaye ni jina la mtu ambaye atakayekuwa anasifiwa kwa zile sifa njema na nzuri alikuwa nazo. Na ni kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam makafiri wenyewe walikuwa ni msifu kwamba ni sadiqun al-amin, ni msema ukweli na ni mwaminifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akaendelea akasema falamma jaahum bilbayinat, zama alivyokuja, ai lamma jaahum Isa bilmu'jizat, Isa alivyokuja akawaeleza miujiza yake na nini. Qalu, walisema hadha alladhi jaana bihi, haya aliyotuletea Nabii Isa sihrun, ni uchawi, wadhihun, tena wawazi kabisa, dhahirun wa dhahiri. Waqila almuradu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna kauli, hii ni kauli ya kwanza kwamba falamma jaahum bilbayinat, kwamba inakusudiwa miujiza ya Yesu kwa watu wake. Lakini kuna kauli nyingine nasema ni mtume mwenyewe alivyokuja watu wakasema ni uchawi. Ai lamma jaahum bidhalika qalu sahir, Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuja akawaeleza haya mambo ambayo yalikuwepo enzi hizo, watu wa enzi za mtume wakamtukana mtume kwamba ni mchawi. Kwa hiyo hakuna mtume aliyesalimika, manake Mungu anamwambia hivyo. Waman adhlamu mimman iftara ala Allahi alkadhiba huwa yud'a ila alislam. Kisha Mwenyezi Mungu akasimulia akasema hakuna mtu ambaye ni dhalimu, hakuna mtu ambaye ni dhalim kaidhulumu nafsi yake kuliko ni mtu ambaye analinganiwa katika Uislamu alafu anakadhibisha. Yaani bwana, umekuwa Muislamu, katika Uislamu kuna kadha wa kadha wa kadha, alafu wewe unakadhibisha kwamba hamna, sio kweli. Huyu mtu ni dhalimu mkubwa, Mwenyezi Mungu amesema. Ay alladhi huwa khairun yaftarihi ala ay alladhi huwa khairun khairul adyan, ambao Uislamu ndio dini bora, wa ashrafuha, na ndio dini ambayo ni tukufu, dini ya Uislamu. Lianna man kana kadhalika fahaquhu an la yuftara, kwa sababu mtu mwenye kuwa na dini hiyo ni haki yake kwamba asizue ala ghairihi alkadhib, yani mtu ambaye anayelinganiwa kwa dini hiyo ni haki yake kwamba asiseme, ni wajibu kwamba asiseme kwamba dini ya Uislamu au hayo anayolinganiwa ni uongo.
Fakaifa yaftarihi ala rabbihi, sasa inakuwaje kumzulia Mola wake? Maanake unapokataa hii dini ya Uislamu sio dini ya kweli, maanake unamzulia Mwenyezi Mungu kwamba aliyoyasema ni uongo. Kwa hiyo unakuwa ni mwenye dhulma, ni mwenye kudhulumu. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawaongoi watu ambao ni madhalim. Walmadhkuruna min jumlatihim, walmadhkuruna min jumlatihim, na ndio hao wote waliotajwa katika hao madhalim, watu ambao waliokanusha katika wakati wa Nabii Musa na watu waliokanusha katika wakati wa Nabii Isa. Na bila shaka msisahau kwamba Nabii Isa mpaka kitu kilichomfanya Mwenyezi Mungu pia ampaishe ni kwamba walifanya njama Banu Israili ya kumuua, na ndio maana Mwenyezi Mungu anakanusha, anasema wama qataluhu wama salabuhu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Nabii Isa alayhi salam hawakumuua wala hawakumsulubu, bal shubbiha lahum, walifananishiwa mtu mwingine, walifananishiwa mtu mwingine, hawakumsulubu Isa alayhi salam. Na huyo mtu mwingine walifananishiwa na hawakumjua lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia, yani Mwenyezi Mungu afwan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasimulia katika Qur'ani kwamba wama qataluhu yaqinan, hawakumuua Yesu, bal rafa'ahu Allahu ilayhi, Mwenyezi Mungu alimnyanyua Isa alayhi salam. Watu wanashangaa Isa kunyanyuliwa. Mwenyezi Mungu ana uwezo, kama akamleta Adam bila baba wala mama, akamleta Hawa bila baba wala mama, akamleta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baba na mama, akamleta Isa alayhi salam bila kuwa na baba, akiwa na mama pekee, atashindwaje kumnyanyua? Na kama Mwenyezi Mungu kanyanyua mbingu bila kuweka nguzo, akaitandika ardhi, akatufanya tunatembea, tunapata riziki, atashindwaje kumnyanyua Isa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavyoonyesha uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jiulize, mvua inatoka wapi? Mvua inatoka wapi? Inanyesha mvua ya hatari. Ina maana ni kitu gani kimeishika ile mvua mbinguni isidondoke? Kwa nini mvua inanyesha kwenu hapo ulipo, alafu mtaa wa pili hamna mvua? Nani anafanya yale matone ya mvua yakadondoka kwa hesabu iliyopangwa, na ni mepesi na ni laini, lakini hakuna matone mawili yanayoungana njiani yakadondoka ni fungu la maji kila mmoja? Nani ana uwezo huo? Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo. Swala la Yesu kunyanyuliwa na kupelekwa kwa Allah ni mipangilio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyokupangia wewe ukiwa katika tumbo la mamako ukawa na sura ambayo inatofautiana na watu wengine, sauti yako inatofautiana na wengine, mikono yako inatofautiana na nyingine, miguu yako inatofautiana, maumbile yako ya mwili inatofautiana na wengine. Ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuumba. Leo hii wewe una sauti, lakini mtoto wako ana sauti nyingine, mtoto wako ana sauti nyingine. Wewe huoni kwamba Mwenyezi Mungu ana uwezo ambao usiofananishwa na kitu chochote? Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia aya hizi zetu akasema, yuriduna liyutfiu nura Allahi, wanataka kuizimisha nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makafiri hao, biafwahihim, kwa vifua vyao na midomo yao. Ai inna halahum fi muhawalatihim kabt alislami, hakika kujaribu kwao kutaka kuuzima Uislamu, wa man'i hidayatihi, na kuziwia uongofu wake, uongofu wa Uislamu usienee watu wote, sawa. Wanatumia kwa kauli zao mbaya. Wallahu mutimu nuri, na Mwenyezi Mungu ameahidi nuru yake ataitimiza, walau kariha alkafiruna, hata kama makafiri watakasirika. Mwenyezi Mungu akaendelea kusema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye Allah tabaraka wa taala ndiye ambaye ametuma mitume wake kwa uongofu wa dini alhaqi, na dini iliyokuwa ya haki na ya kweli, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili iweze kuwa dhahiri kulikoni dini zingine zote. Waladhi arsala ay liyaj'alahu dhahiran muntasira, ili Uislamu uwe ni juu, uwe wa juu na uwe ni wenye kushinda, ala jamii aladyani, juu ya dini zingine zote, aliyan alaiha ghaliban laha, ukiwa Uislamu ndio uko juu na Uislamu ndio umezishinda hizo dini. Na ni kweli, angalia ni debate zote za madini yote, utakuta kuna mambo ya ajabu. Mwanadamu na akili zake, professor, doctor, masters, ana degree, ana diploma, anaenda kuungama madhambi yake kwa mwanadamu mwenzake, alafu anamwambia nimekusamehe. Wewe nani unayesamehe madhambi? Huoni kama ni matatizo? Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, mwisho kabisa Mwenyezi Mungu ametoa nasaha kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim, enyi watu mnaoamini, je, nisikujulisheni kunako biashara ambayo mkiifanya mtaokoka kutokana na adhabu kali? Tukisifika hapa tunasimama Lakini pia nakuahidi ndugu yangu mpenzi mtazamaji, usiwe mbali na TV yako, hasa chaneli yako bora TV Afrika. Tukutane katika kipindi kingine kitakachokuja. Tumwombe Mwenyezi Mungu haya yote ayathibitishe katika nafsi zetu, atufungulie nyoyo zetu kuyafuata. Tunasema subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.